Ndugu zangu, karibuni tena katika kipindi chetu cha Biblia Takatifu kiitwacho Wasifu wa Mungu Wetu. Tunaichambua Biblia kitabu kwa kitabu, sura kwa sura, aya kwa aya. Mimi ni mchambuzi wako na msimulizi Master Chef Fred Uwiso. Leo tunaona mateso ya kisaikolojia aliyoyapata baba wa imani Ibrahim. Tunaonyeshwa umakini na uvumilivu wake katika kumkiri Mungu. Anaonyesha kwa hali ya juu kabisa nini maana ya imani. Anamwamini Mungu kwa kila kitu, kwa sababu yeye ndo alimpa vyote alivyokuwa navyo, na tena alimpa kwa ahadi. Sasa leo Mungu anampa jaribio la mwisho ambalo kwa kweli linatia uchungu sana. Mungu alimwambia Ibrahim, kama kweli unanipenda mimi Mungu wako, basi naomba mtoe mtoto wako huyu wa pekee nilikupa na Sara ambaye ni Isaka. Naomba uende kwenye mlima nitakaokuelekeza, ukamchinje, umchome moto ili iwe sadaka kwangu mimi. Hapo ndo nitajua kweli wewe unanipenda na kunitii. Ndugu zangu, hebu fikiria. Manake pale yuko na mke wake Sara. Wamekaa miaka 90, Sara hajawahi kuzaa. Katikati hapo Sara alimruhusu azae na Hosgeli Hajiri, wakampata mtoto Ismaili. Lakini Sara hakuwa na mtoto. Mungu ndo amempa Sara mtoto Isaka akiwa na miaka 90. Leo anamwambia kamchinje, mchome moto kama unavyochinja kondoo na kuchoma moto sadaka. Sasa leo ni zamu ya mwanao, sio kondoo. Can you imagine? Ibrahimu aliteseka sana. Hapo ana miaka 120. Can you imagine? Basi hakuna la kufanya. Asubuhi akaamka, akachukua wafanyakazi wake wawili, akamchukua na mwanae Isaka, akachukua kisu na kuni, wakabeba, wakaondoka, wakatembea siku 3 nzima, wakafika mahali ambapo Mungu amewaelekeza. Ibrahim akaambia wafanyakazi, nisubirini hapa, ninaenda na mwanangu kuomba. Wakaondoka. Njiani mtoto akamuuliza baba, Isaka huyo, baba, sasa mwanakondoo wa kutoa sadaka yuko wapi? Akasema tutakutana naye huko huko, Mungu anatupatia. Wakaenda. Walipofika, Ibrahim akatengeneza madhabahu, altare hiyo ya kutoa sadaka, akaandaa vizuri, akamchukua mwanae akamfunga kamba kwa mikono nyuma. Ukiangalia video ya Isaka na Ibrahim, filamu iliyotengenezwa kusadikika, machozi yatakutoka. Mtoto alivyokuwa mdogo hivi, sio na miaka kama 7, 10 hivi, alivyokuwa handsome, mzuri, anamwangalia baba yake hivi tu. Baba anachukua, amechoka mzee, amechoka kabisa, anamfunga mwanae kamba, mwanae ametulia tu. Jamani, huyu baba ana nini na mimi? Awaza mtoto yule. Kamchukua, kamlaza pale kwenye kuni, kamfunga na magogo kabisa. Mtoto anamwangalia babake tu. Baba huku anaangalia pembeni, atafanyaje? Mungu amesema anamtaka, sababu ndo alimpa. Ibrahimu akaingia kiunoni, akachomoa kisu, akamshika mwanae shingo, anaanza kumkata. Ndipo sauti ya malaika wa Mungu ikawatokea, ikamwambia, Mungu akamwambia, Abraham, unafanya nini hapo?
Usimshikie mtoto kisu, acha, angalia nyuma, mwana kondoo huyo hapo. Ibrahim akatulia, kugeuka nyuma, kaona mwana kondoo amefungwa kwenye mti. Akamfungua mwanaye, wakashirikiana, wakafungua mwana kondoo zile pembe zake, wakamchinja, wakamtolea Mungu sadaka. Ndugu zangu, hayo ni mateso ya kisaikolojia. Ibrahim ameteseka kupita maelezo. Kila hali anayopewa inakuwa na mtihani. Hebu imagine. Sijui hata kama alimwaga mke wake Sara. Nadhani hakumwambia Sara. Sara asingekubali. Wanawake msingekubali hata kidogo. Ingekuwa ni patashika, nguo kuchanika. Kwa sababu haiwezekani. Upendo gani huo wa Mungu? Mbona amemtii kwenye mambo mengine yote makubwa? Waswahili au binadamu, hakuna kitu chenye thamani kama mkeo. Hata Biblia imesema na mtu asimwache mkewe ila kwa uzinzi. Leo Ibrahim amemruhusu mke wake mara mbili. Anasema jamani, dadangu huyu ameenda kukaa na Farao. Farao ametembea naye. Yeye yuko pale ikulu anaangalia mkewe, anakwenda anampikia chakula, anamwandalia kama mke wa mfalme. Anaingia chumbani na mmewe. Ibrahim akavumilia. Bado tena kwa Abimeleki kule hivyo hivyo, lakini Mungu akanusuru usiku ule, hakutokea mambo ya mahusiano. Leo tena mtoto umenipa huyu tena kwa ahadi nyingi, mpaka Mungu akaja live kumthibitishia. Leo anamwambia anamchukua. Kwa kweli ilikuwa ni mateso. Sara asingekubali hata kidogo, pangekuwa pata shika. Nadhani Mungu alimfunulia, hakumwambia mkewe. Na yule mtoto hakujua kinachoendelea nini. Maskini ya Mungu. Ukiangalia ile filamu, asia utalia machozi. Basi yakaisha, Mungu akajua kweli huyu mtu ananipenda. Basi akarudi kwa wafanyakazi wake alioacha, wakaongozana wakarudi nyumbani. Kumbe Mungu alimjaribu sana Ibrahimu hata kwenye familia yake, ndugu zake. Kwa mfano yule mdogo wake Nahori, naye pia alikuwa amefungwa uzazi, alikuwa tasa. Mke wake Milka naye alikuwa tasa. Basi Mungu naye akamfunulia uzao wake wote, ndugu zake wote walikuwa matasa wote, ndio wakaanza kuzaa, wakazaa, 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 familia ikawa kubwa. Ndugu zangu, ili somo ni kubwa sana na ni gumu mno mtu kulibeba, binadamu wa kawaida, gumu sana. Hata Yesu mwenyewe alivyosema kwamba Baba, nitume mimi duniani, akamwambia angalia, kule watu wanipendi, wengine watakuua, watakuua hivi, watakupiga namna hii hivi na hivi. Yesu akamwambia mimi nitakwenda Baba, you are my father, tena kuambia watu kule duniani jinsi wewe ulivyo, wakufahamu ili waweze kukuabudu na kukutumikia, kwamba wewe ndio muumba wao. Yesu akaja kweli, kapiga misele misele. Ile siku iliyofika sasa, akikumbuka ile picha ya mateso, mwenyewe aliogopa, alitoka jasho la damu, akamwambia Baba, ikiwezekana mateso haya yaniepuke, lakini sio kama nipendavyo, bali upendavyo wewe. Sababu ishakuwa ni ahadi ya Mungu na binadamu, na yeye hakuisisitizia sana, na akala kipondo, kipondo kweli. Ukiangalia sinema ile ya Passion of Jesus, kipigo kile kina mateso mawili, yake mwenyewe na ya mamake na ndugu zake ambao wanashuhudia anavyokula kipondo. Lakini ahadi ya Mungu ni ya milele, ahadi ya Mungu ni ya ukweli.
Alimfufua siku ya tatu kama alivyoahidi. Basi ndugu zangu, ukitaka kuwekeza, wekeza kwa Mungu 100%. Haya maisha ya duniani ni ya kupita. Maisha ya ukweli yako mbinguni. Na ukitaka kuamini hayo, tuangalie maandiko ya Mungu, tuone matukio kwenye maandiko ya Mungu kama ile la Ibrahim. Ameahidiwa vitu vingapi na vyote vimefanyika kwa sababu alimkiri Mungu 100%. Leo hapa wewe unasema ni Mkristo au ni Muislamu, unamkiri Mungu na mitume wake. Umesoma, una degree, unaenda kuomba kazi, alafu unaenda kwa mganga wa kienyeji akuagulie, akutengenezee nyota upate kazi. Sasa unapata kazi, unamshukuru mganga au unamshukuru Mungu? Ushachanganya mada hapo. Wewe tena sio mtu wa Mungu. Na hasira kubwa ya Mungu ni kwa wale ambao hawamwamini, wanategemea watu wengine. Kaa na Mungu wako, kaa na familia yako, msali kwa pamoja, wekeni maombi yenu, kubalini majaribu ya dunia yanapita. Mtu mmoja alilalamika, oh, mimi jamani, mateso hivi na hivi, naumwa kila siku, mimi hivi na hivi. Akachukuliwa akapelekwa hospitali, akaona watu wanavyoumwa, alipona. Kuna watu wana mateso makubwa kupita wewe, lakini thawabu yake iko mbinguni. Hiyo ndio ahadi ya Mungu ya maisha ya milele mbinguni, pasipokuwa na njaa wala magonjwa wala dhiki aina yote. Na naamini duniani, mbinguni patakuwa ni pambe la kipekee. Wale ambao hawakumkiri Mungu watayaona matendo makuu ya Mungu akiwafanyia wale waliomtii. Na ndio hapo unaposema patakuwa ni kilio na kusaga meno. Hakuna tena kuomba msamaha. Ulipewa nafasi duniani ya kumkiri Mungu na umeona ushuhuda wa Mungu ambao ni wa ukweli kabisa, hauna mashaka, lakini umemkataa Mungu. Siku ya hukumu tutakutana kule. Wale ambao walimkiri Mungu watakuwa huku na wale waliomkataa Mungu watakuwa huku. Kila mtu ataona raha na mateso ya mwenzake katika maisha ya mbinguni. Wanasema majuto ni mjukuu. Tafsiri yake ni kwamba mjukuu sio mwanao, ni mtoto wa mwanao. Huna mamlaka naye, una upendo naye tu, huna mamlaka na mjukuu wako. Kwa hiyo majuto ni mjukuu. Sasa majuto ikifika ni kwamba huna uwezo wa kubadilisha chochote, kwa sababu ulishapewa nafasi hukuitumia. Katika maisha yako utasema na mimi na mke wangu na watoto 6, hao ndio wa kwako. Mjukuu sio familia yako, ni familia ya mwanao, lakini ni ukoo wako. Lakini huwezi kutoa maamuzi yoyote kuhusu mjukuu wako au ukawa na amri kubwa kuhusu mjukuu wako. Basi ndugu zangu, katika tafsiri hii ya Biblia tunapotembea na kitabu cha Agano la Kale, ambapo tunaongea na Mungu mwenyewe, tunasikia maneno ya Mungu mwenyewe. Wazungu wanasema from the horse's mouth. Unamsikia kabisa kwenye sauti kabisa ya farasi mwenyewe anaongea, Mungu mwenyewe. Tuwe wakamilifu, tumpokee Mungu, tumkiri Mungu, tutende yale yaliyo mema. Mambo ya Mungu ni mazuri. Mambo ya Mungu hakunyimi kunywa pombe kwa kiasi chako, hakunyimi kula chakula, hakunyimi kuvaa vizuri, hakunyimi kucheza mziki, hakunyimi kufanya mapenzi sahihi. Vyote utafanya. Utaoa, utafanya mapenzi, utakula, utacheza mziki, utakunywa kinywaji, utasafiri, utakwenda vacation, holidays, yote. Lakini kaa na Mungu, mpende Mungu, sikiliza ya Mungu, mtendee mwenzako mema, ndio thawabu ya Mungu. Asifiwe Mungu milele. Amen.